Yeah, ndio nimemaliza sasa kukata hizi, ndio hizi hapa. So hizi ndio zitakuwa the large boards. Hii moja itakuwa 750 peke yake. Nikiimalizia, wachana nayo ikikaa hivi. Hii bado sijamalizia, hii bado hata sijaanzia shughuli. Kwa tu kukata. Hii ya Cypress hii ndogo, hizi nitaziita nano. Nano. So kutakuwa na nano hapo. Kutakuwa na small. Hii sasa itakuwa small. Hizi mbili ni nano. Ni vile hii ni nano ya mbao tofauti na hii ni Cypress, hii ni Grevillea. So hii nano ya hii ndio itakuwa best price, hii itakuwa 150, hii ya Grevillea. Alafu nano ya Cypress hii sasa itakuwa 250. Unaona? Alafu hii naita small sasa. Hizi ni nano, hii sasa ni small. Hii small nikimalizia sasa itakuwa 350. 350 small. Alafu hii big, hii sasa hii large, hii in fact wacha ikuwe 620. Hii ikuwe 620. Hii ni 650, ndio hizo bei sana nimewapatia. Na hizi ni sita peke yake, hizi ni kama 10. So hii ni 120, 250. 250, 150, 350, 650. Nitawaonyesha sasa kutoka hapa. Nahitaji kubuild sasa ile box nilikuwa na washow. Sasa hii ndio the best time ya kubuild ile box nilikuwa na washow. Nitatumia tu hizi mbao ni make kitu inaitwa a router table. Router table nitaitumia kudu nini? Unaona hizi edges vile ni sharp? Unaona hizi sharp edges? Sasa kwa hiyo router table yenye tutamake, nitaonyesha tu tukimake, itakuwa sasa ku smoothen, kufanya hizi edges zikuwe curvy, si sharp sharp hivi. So I think ni hivyo. Nishakata hizi ma waste ndio zile pale. Nimejaribu kukusanya some sawdust, bado nahitaji kukusanya a lot more. Kufagia huku kwote, kusanya hii sawdust yote. Nitawaonyesha kile sawdust inatumiwa kudu. Ndio hii ingine pia. Nitawaonyesha kile sawdust hutumika kufanya later later tu, sioni kama kuna project inahitaji sawdust sahi. But yeah, ndio hizo tushabuy mbao, tushazikata, sasa ziko cut into shape. Sasa imebaki kupolish, yani kuishape zaidi yani. Kuiweka ma curves, kuiweka handle pale inakuwa na handle, kuipiga sasa sandpaper ya mkono na inakuwa ready to go. So yeah, nitawa update nikimalizia hiyo shughuli. But for now nawatakia siku njema maze, tuonane kesho.